Kimya kimya, kila nikikuwaza machozi yanadondoka. Nakupenda kwa moyo wote, lakini wewe huoni. Nimekupa moyo wangu, nimekupa kila nilicho nacho, nikakupenda bila masharti, nikakuweka ndani ya moyo. Kila usiku nakuwaza na kuonyesha mapenzi.
Umenimisi?
Nakumisi. Shikamoo.
Marahaba.
Okay. Karibu.
Vipi hapa nyumbani umeshindaje?
Salama, sijui wewe huko ulipotoka.
Kuna mtu nilikuwa namdai, yani akwambia kanichelewesha, kila nikimwambia nipe hela yangu ananizunguka zunguka zunguka zunguka, leo nikasema ngoja nimsubiri. Nimechelewa yote yote, lakini hela yangu hajanipa. Si unajua mtu kwenye hela ni sijui kwa nini mtu kishamkopesha namkopesha vizuri alafu kwenye hela mnaanza kusumbuana.
Amna bana, isikupe pressure. Hii changamoto ipo kwenye kila kazi. Kila kazi na changamoto zake.
Ya, vipi lakini hapa nyumbani?
Safi.
Nani mke wangu hajaja hapa hata kumtuma ndugu yake yote kujua nini kinaendelea hapa nyumbani?
Mke wako? Sijamuona mke wako wala ndugu yake. Alafu kwa nini kila ukiona mimi lazima umuulizie mke wako?
Nimeuliza kwa sababu sijashinda nyumbani hapa. Lazima nijue nini kiko kinaendelea hapa nyumbani. Nimejua tumeachana lakini labda naweza kumtuma hata ndugu yake ni ajue nini kinaendelea hapa nyumbani. Kwani kuna tatizo?
Mimi nilikuwa nafikiria labda sijui silizishi au mimi mbaya. Niangalie. Na ubaya wote.
Wewe ni mzuri kama hivyo shape unalo. Yeah, lakini si unajua mtu hawezi kumtoa kwenye moyo haraka haraka, sio kitu rahisi. Kiukweli mwanamke wangu nampenda na ameondoka. Nitakupa nafasi lakini sio haraka hivyo. Lazima kwanza kidonda kipone. Si unaelewa? Mtu ambaye nishaishi naye miaka mingi.
Sawa, mna shida. Alafu nimekupikia chakula kitamu na ni kizuri ambacho nakipenda.
Umejuaje sasa na
Sasa hapo utachagua uanze kula nini.
Kwani vyakula vipo ngapi?
Bana wewe twende utaona.
Unajua unapenda kudeka.
Ndio, soka ni msideke.
Yaani kama mtoto wa mwisho. Okay, niambie.
Ila unajua mimi kuna kitu kinaniumiza sana.
Kitu gani hicho?
Ile kauli ulioniambia pale nje.
Kauli gani tena, mbona sijaelewa?
Si uliniambia kwamba bado unampenda mke wako, mimi unanifikiria.
Sijui nilifikiria unaniambia neno gani mpaka nilistuka. Hamna, unajua kitu ambacho kinahusiana na moyo. Moyo ndio kila kitu kwa binadamu. Moyo umebeba damu lakini umebeba na mapenzi. Iko hivi, mfano wewe umelala hapa Dar es Salaam. Alafu mtu anakuamsha anakuuliza vitu vya Tanga, utamjibu kweli wewe? Sitakuhoji chochote.
Hapana, ila maana yako ni kwamba wewe unanifikiria mimi. Ina maana muda wote mke wako unaweza kumrudisha.
Amna, yani unajua nipe muda kwanza kukata zile nyaya ambazo zilikuwa zishaungwa zinahitaji muda. Ni ngumu sana kusahau hicho kitu mama. Yaani nimekata system. Utakuja kuona kwamba mimi sikuonyeshi mapenzi, yani sina hata nguvu za kiume. Kumbe akili yangu yote inawaza maumivu, vitu ambavyo nilikuwa nafanywa na mke wangu. Kwa hiyo kuwa mvumilivu. Najua sijafanya chochote na wewe. Mapenzi sijafanya, lakini ndo maana nimeweka ukaribu kama hivi hapa. Yaani tunavuta vuta, tunatengeneza nini? Mahusiano angalau unanishawishi nianze kukupenda vitu ambavyo unanifanyia. Kwa hiyo kuwa na subira mamangu. Vipi umekula?
Sijala, nilikuwa nakusubiri.
Hivi mbona unajichosha hivyo? Eh? Yaani mimi sikia, mimi na kurudi huko usiku muda mwingine, narudi jioni. Wewe unanisubiria kweli mpaka muda huu? Si unaona utakuja kupata vidonda vya tumbo, acha kujitesa ujue.
Kwa ajili yako bwana najaribu.
Sitaki. Sitaki umie kiasi hicho tikiti kisa kwa ajili yangu. Mimi sitaki hivyo.
Sawa.
Umeelewa? Muda wa kula ukifika wewe kula. Najua unanipenda lakini sio kujitesa kiaina hiyo. Alafu vipi Masai umempa chakula?
Eh, shampa.
Usije ukamweka kwenye kundi la leto, sijui unamsubiri Evans, alafu kumbe na Masai ukamweka kwenye engo hiyo na akaanza kusubiri, utamuumiza.
Amna, nimemwekea tayari.
Nimekuelewa hapo.
Alafu kitu kingine. Mimi mwanamke wako sitaki kumwona tena humu ndani.
Sasa anakuja kufanya nini?
He.
Yaani jinsi alivyonitesa, alivyoniumiza, anaongea na wanaume, nasikia kabisa.
Naona kabisa. Sio mbaya, ngoja yapite, naumia. Mwambie Masai asije kamruhusu mtu yeyote aingie kwenye nyumba. Sio huyu mwanamke, sio marafiki zake, sio ndugu zake. Sije kaona amemruhusu mtu ameingia kwenye nyumba. Umeelewa? Usione anaficha makosa yake. Ukiona kuna kosa wewe unaniambia.
Hamna shida.
Kweli? Okay, sawa.
Ngakuletea maji ya kunywa.
Umejuaje kama na kiu? Yaani wewe mtoto unajua kusoma hisia zangu wewe. Hadi niamini kwa kweli kanichukulia maji. Ila mtoto mzuri, njoo, njoo, njoo. Unajua wewe mtoto ni mzuri wewe. Mimi mwenyewe najitahidi sana kuvumilia lakini kuna kuelekea naweza nikashindwa. Okay, kanichukulia maji basi. Nachanganyikiwa kwa sababu ya huyo mtoto. Haya, ngoja tuone. Ah, umefika.
Naam.
Nini shida tena?
Kunyweshe.
Unataka?
Kunyweshe.
Unanyweshe wewe?
Mm.
Inatosha. Da, sio vitu ambavyo unanifanyia kiukweli hata mke wangu hajawahi kunifanyia. Hapa ndo najua kabisa mafuta na nini na maji haviwezi kukaa sehemu moja. Ah.
Ice binga kuendelea chakula.
Okay, sawa. Naendelea chakula, maji yaache tu hapo.
Nimekupa moyo wangu, nimekupa kila nilicho nacho, nikakupenda bila masharti, nikakuweka ndani ya moyo. Kila usiku nakuwaza na kuonyesha mapenzi.
Wewe mmai. Sasa mbona ufagio naacha nje kule? Eh?
Wewe sasa umeingia mndani kufanya nini?
Sasa wewe rafiki nauliza kuingia kufanya kitu gani? Wewe mbona ufagio naacha nje?
Sasa ufagio unaingia ndani tangu lini? Yaani ufagio ukae ndani tangu lini?
Eh, naona tu nakaa nje kule sio vizuri, naweka ndani mfagio.
Eh, mwacha ushamba bwana, leta ufagio. Haya, humu ndani unakuja kufanya nini?
Afu kitu kingine naomba maji na kiu.
Hey. Wewe si unaweka kidumu chako huko nje cha maji?
Sasa kwenye dumu pale nakaa sana juani, maji inakuwa ya moto. Haiwezi hata kunywa. Inakuwa ya moto pale. Si najua getini pale. Jua hakuna hata kifuli.
Sasa unataka maji gani humu ndani?
Nataka ile ambayo inakaa kwenye ile kitu ya msungu.
Unamaanisha friji?
Eh, hiyo hiyo kitu kama friji kama ile pale.
Sijawasha hata friji. Huku ndani hapo maji kama unayasemea. Kwa hiyo nenda tu kazini kwako.
Alafu siku hizi naona anapendeza. Nakula kitu gani? Maana nakuwa msuli kweli kabisa.
Sasa mimi nakaa huko jikoni, niache kuna inapo anatakia nini?
Wewe inaonekana anaonja sana. Kweli. Sasa mimi kwa kweli mimi nimekupenda wewe. Nataka nichukue nipeleke kijiji. Nikifika kule uko yetu yote ya Masai itafurahi.
Hivi Masai unataka kazi yako kweli?
Mimi nataka kazi yangu. Ndio maana mimi nimekuja nasemaje? We mama wewe kweli nimekuelewa. Alafu ni msuli kweli na nenepeana. Wewe umekuja hapa ni mfanyakazi. Mimi mwenyewe ni mfanyakazi. Hata ile bosi yangu haina maneno. Kweli kabisa haina maneno. Wewe mimi kama atapata mshahara yako na mimi nachukua mshahara yangu. Alafu nakusanya kitu kimoja. Naenda kutengeneza maisha. Sikiliza mimi.
Yaani maisha utengeneze maisha na mshahara wangu. Sio kauza ng'ombe huko kwenu.
Sasa ng'ombe hiyo iko kijijini. Tukipata ile pesa napata nauli naenda shi.
Na nani?
Na wewe.
Kawe Masai mwenzio sasa itakula na wewe. Niache. Nenda kazini kwako.
Ila kesho nakuja kuchukua.
Unamchukua toka nje. Kamwambia boss. Masai toka nje. Bana toka. Toka bana toka. Toka.
Kesho mimi nakuja kuchukua.
Toka nini watu kuja? Ah.
Ingia ndani kwangu na unanikuta mimi kabisa navaa. Eh?
Wewe msuli kama hivi hiyo kitu, ai jamani Mswahili imetengenezwa. Lakini mimi nilikuwa najua ni mwizi.
Mwizi chumbani kwangu, mwizi chumbani kwangu.
Takuwa tu nimefananisha ni nyumba ya jirani kule.
Kwa sababu umeona bosi hayupo ndani. Kwa hiyo unataka kuleta ukidume, unataka kuja kutawala nyumba, si ndio? Unajua nitamwambia bosi.
Ile tena hainaga shida kabisa bosi ile. Ile bosi haina maneno. Hata kama ikipigia, ye mwenyewe alisema Masai, kama wewe nataka mama hiyo, lete humu. Haina shida.
Mwanzo ulikuja sebleni ukaanza kuniletea propaganda zako. Nimekunyamazia kimya. Sasa hivi tena unakuja mpaka chumbani kwangu na unanikuta navaa. Hivi unataka kazi yako kweli wewe?
Kidogo na mimi nataka kiuno ifanye mazoezi.
Kwenye nani? Kwa nani? Yaani ufanye mazoezi na nani?
Nataka kidogo na mimi nidanye danye tena la masalau.
Masela mnyamaze. Masela mbona utoke nje? Masela mpigie boss.
Sasa napigia bosi
Unafanya masiara. Toka nje.
Sasa na kweli. Sasa nampigia kitu gani? Na mapigo ya moyo yanadunda nje ya shuka hii.
Alo. Alo. Ino masigini sio wakuja. Ino amenichafua.
Wewe. Mbona ingia kugonga hodi?
Mwana mimi ni shati bukwa.
Umekasirika na nini tena mamangu? Eh? Nini shida sasa? Ongea, nini ni shida? Nini kimekusibu?
Sio Masai wako mwizi.
Leo sasa wewe na Masai wapi na wapi? Eh? Wewe unafanya kazi ndani, Masai anafanya kazi getini. Ni mlinzi. Sasa mmegombana nini? Mmetoana toana wapi nyie?
Kuna siku alikuja sebuleni akaja kiti ananitongoza ananiambia ananipenda. Leo amekuja chumbani amekuja kunichungulia.
Hebu naomba hebu niangalie kwanza usoni. Kafanyaje? Kakuchungulia?
Ndio.
Sasa huyu Masai kama kaanza hizi tabia kazi basi. Mimi nasema kabisa kazi basi na Masai imesitisha. Yaani mimi mwenyewe sijawahi kukuona ukiwa mtupu. Masai anakuona ukiwa mtupu, haiwezekani kabisa. Kaanza kuvuka mipaka eh. Tunavyomlea, tunavyoishi naye anaanza dharau. Lei, please kama unadanganya naomba uniambie kabla sijaanza kupanic zaidi hapa. Naomba no, sitaki kuamini. Yaani anajua kabisa mimi sasa hivi niko na wewe. Anashindwa kupicha aone hata kuangalizia aone. Aone kwamba mimi na yeye ni wapenzi. Aone. Ah, naomba usiendelee kulia. Sawa? Ya, mimi sasa hivi natoka sasa hivi mara moja hapa napitia getini pale namwambia aondoke. Alafu mimi nitakukuta hapa nyumbani.
Mimi sitaki utoke, nataka kukaa na wewe.